Siku chache zilizopita rapa Lil Nas X alitangaza kwamba amemrudia Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanamfahamu rapa huyu kutokea Marekani, watakuwa wanajua ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa siku chache zilizopita alitangaza kwamba amemrudia Yesu Kristo, au vipi? Kwa sasa alizungumza kwamba atakuwa mtiifu na ataacha vitendo vyake vyote ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini siku nne zilizopita ilitoka video ya wimbo wake mpya ambao unaitwa J Christ, kwa maana ya tafsiri ya Jesus Christ, na mle ndani kuna vitu vingi ambavyo amevifanya rapa huyo, kama vile ambavyo historia ya Yesu Kristo ilivyoandikwa kwenye vitabu vitakatifu kwa maana ya Biblia, vile ambavyo alifanyiwa Yesu na safari ya maisha yake ilivyokuwa, ndivyo ambavyo rapa huyo amefanya kwenye wimbo huu. Watu wengi walimvamia sana Lil Nas na kumwambia kwamba amekiuka ahadi yake ambayo aliiweka kwamba amemrudia Yesu Kristo, na baada ya wimbo huo kutoka, watu wengi walikosoa kutokana na sababu za kiimani na vitu kama hivyo. Sasa rapper Lil Nas X ameomba msamaha kutokana na maudhui yake katika video ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa J Christ, iliyomuonesha akiwa msalabani akinywa divai, lakini pia kila mikate na vitu kama hivyo. Vile historia ya Yesu Kristo ilivyokuwa ndivyo ambavyo jamaa amefanya kwenye video hii. So Nas bwana amesema kwamba hakuwa na nia ya kuwavunjia heshima au kuwaletea utani waumini wa Kikristo pamoja na mashabiki wa dini nyingine mbalimbali, au sio? Hapa ananukuliwa alisema kwamba mimi sio mtu wa kwanza kuvalia kama Yesu, sio rapa wa kwanza, sio msanii wa kwanza na sitokuwa wa mwisho, au vipi bwana? Kwa hiyo aziyetodi kwamba hivi karibuni video imetoka siku 4 zilizopita, na baada tu ya kutoka kwa video hiyo mashabiki walimjia juu sana Lil Nas wakidai kuwa amekwenda tofauti na ahadi yake ya kuwa amerudi kwa Yesu Kristo, na mwisho wa siku hii ilikuwa tu kama ni kiki ya kupromote kazi yake hiyo mpya, au vipi? Lakini pia Lil Nas X alitangaza kuwa amekubaliwa kwenda kusoma masomo ya Biblia katika chuo cha Liberty University, lakini baadaye msemaji wa chuo hicho alikanusha taarifa hizo kwa kuambia mtandao wa TMZ kutokea Marekani kwamba tunaweza kuthibitisha kwamba chuo cha Liberty hatujakubali ombi ama barua ya Montreal Hill aliyoiposti jana mtandaoni kuhusu kusoma chuoni kwetu, au sio bana? So walikanusha pia kuhusiana na barua ambayo aliiposti rapa huyu kwamba ameomba nafasi hiyo ya kwenda kusoma mafunzo ya Biblia katika chuo hicho ambacho kinafahamika Liberty, au vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni moja kati ya story ambayo iko trending sasa kutokea pale nchini Marekani, au vipi bwana, ikionyesha vile ambavyo story ambayo ameiweka Lil Nas kwenye wimbo wake huo. Moja kati ya vyanzo vya habari ambavyo vimeposti taarifa hii, wengi wamekuja kucomment hapa, au sio bwana? Lakini pia kuna huyu mmoja anasema, sema huyu jamaa ile nyimbo ukisoma lyrics zake anasema eti yeye ni kama Yesu Kristo aliteswa msalabani, akafa, akazikwa, akaenda kuzimu kupambana na shetani, akafufuka kutoka makaburini kuja kupigania haki za watu ambao wanaamini kwenye mapenzi ya jinsia moja duniani. Mwisho wa video anaonesha kama yeye ndiye Mungu atakayeleta gharika katika dunia, au sio? Akaweka mabano akasema kwamba shetani yuko kazini na watu wake, au vipi bwana? Huyu anasema hivi anadhani pepo wanaingia kirahisi rahisi hivyo, au sio? Huyu anasema mpuuzi tu. Huyu anasema wimbo bora wa mwaka. Huyu anasema dini ya mazoezi hivi unawezaje kuikashifu dini ina waumini kibao, au wao waumini wanafurahia kinachotokea? Angejaribu upande wa pili kama hajakauka, au sio bwana? Yeye amezungumza hivyo kwenye comment. So hivyo, kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trend sasa. Lakini pia mtandao wa TMZ kutokea Marekani umeripoti kwamba Lil Nas ameomba msamaha kwa waumini wa dini ya Kikristo kwa kile ambacho amekifanya katika yapa video yake ambayo inaitwa J Christ. Hii hapa ni VOTENT. As I told you, umbali na mipaka yao haituzuii sisi kukujuza stori zao. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.